Hii ni shabiki kwa kila shabiki ndani ya World Cup Kitaa ya East Africa TV, EastAfricaRadio pamoja na DSTV. Bana, inakuwaje?
Poa poa, mambo vipi bwana?
Bana, shwari, mzuka.
Mzuka mwingi unyama.
Unyama eh? Umeniambia unashangilia Brazil, umefuatilia skills za wachezaji kama Ronaldinho na Ronaldo wamekuinspire kufanya ujuzi ukiwa uwanjani. Isingekuwa msanii kwa maana ungekuwa mcheza mpira moja kwa moja.
Ndio ninavyokumbuka memory yangu ya nyuma, kwa sababu nilikuwa na upiga mwingi sana mpaka kiasi kwamba nikawa sielewi yani kwamba mimi niangukie wapi. Kama kuna romance nyuma zishaitokeaga about Simba. Yani nilikuwa tayari nishadondoka kwenye mpira. Ila sasa nilivyokuwa nafanya mazoezi ya mpira, nacheza mechi, nafanya nini? Si unajua bwana, raha za muziki zikaninogea kwenye masuala ya kwanza kujikuta unatoka mkoa huu mara mkoa huu, unaitwa hapa, unapata pale, kuna fursa ambazo zinatokea unazifanyia kazi. Kwa hiyo nikasahau kwamba nilikuwa natakiwa nicheze mpira. Lakini I know very well about football.
Unaweza namba ngapi? Namba 9, namba 10, namba 8?
Kwa time niliocheza mpaka sasa hivi nilipofika naweza kutumikia kuanzia namba 6 kupanda juu. Lakini professional yangu ilikuwa ni namba 9. Yeah.
Ishai kutokea bato kati yako wewe na Alikiba mkiwa timu tofauti na huwa inakuwaje uwanjani?
Yaani ikiwa timu tofauti mimi nitajikuta lazima niwe nachezeshwa namba 6 au namba 8 kwa sababu Ali obviously kashazoea kuonekana anacheza namba 10 au namba 9. Ila kwenye mabato ambayo tuko tunakutana nayo machache, nikitokea tuko timu moja, lazima mimi nitachezeshwa hapa chini au juu. Yeah.
Tuje kwenye mziki ambao unafanya. Kwenye show yako iliyopita uliperform ngoma ya Harmonize, ilipigiwa shangwe kinoma ya Ameloa. Mzuka tu ulikujia au ulipanga utaiperform ile ngoma?
Unajua mara nyingi wasanii wanashindwa kupata aina ya ubunifu. Ule ni ubunifu tu ulonijia nikiwa stejini baada ya kuona wanangu wa Mtwara wamenipokea vizuri, afu tena tulikuwepo wasanii wengi sana, ila mwenye chimbuko la pale hatuja kuwepo naye. Na kama hii game ya sasa hivi jinsi ilivyo inaonekana Mwamba ndio king of Mtwara. So kwa nini usimshow love mbele ya uwanja wake kwamba bwana, ingawa yupo sisi tupo tunamwakilisha, afu tena kizazi tunaweza tukafanya hivyo na show ikaendelea. So ilikuja ile idea na nikaona acha nisubutu kufanya, kwa sababu mziki kama tuwezi tukaoneshana sometimes love hatuwezi tukasonga. Nikaamua kufanya kitu kama kile na alhamdulillah wanamtwara pale na Ngwanda wakaitikia ile ile kiasi kwamba kama wakajua kwamba Mwamba yuko pale juu, kumbe ni from Kings. Afu tena mambo yakaenda sawa tu.
Nimeona umeishia kwenye page yako ya Instagram akaja ka comment, tutegemee ngoma yoyote labda kwa siku zijazo kati yako na Harmonize mkafanya kazi pamoja kutokana na love ambayo umeonyesha naye amerespond.
You never know, yote yanawezekana kwa sababu mziki ni biashara. Ikiwa tayari, ikiwa labda tumefikia hatua, ikiwa kama tumemiti tumekutana, basi taarifa zitawafikia, na ikiwa kama hatujakutana basi romance utaendelea kuzisikia.
Comment yote kuhusiana na washikaji zako Killy na Cheed, wametoka Konde Gang wale, wametoka pia Kings Music. Ile taarifa kwanza umepokeaje na umetafsiri vipi wewe?
Yaani taarifa ipi?
Ya Cheed na Killy kutoka Konde Gang.
Yote ni matokeo, A na B ni majibu. Kwenye risk ya kukose fitina na kwenye wengi kuna mengi. So kutoka kwao sidhani ndo mwisho wa mziki wao. Inaweza ikawa ndo sababu ya wao kupenetrate. Kwa moja na ambayo naweza nikasema wanangu wasirudi nyuma, waendelee kusogea mbele kwa sababu game haina mwenyewe na bado still wana nafasi. Kwa kikubwa ni kukaza na kutengeneza msingi wa maisha ambao ni ngoma kali. Hata na wabongo watawaelewa tu kwa sababu wabongo nadhani wanampa nafasi kila mtu. So ya bado wana nafasi wanangu, kazeni buti kidi chili, tupo na tutaendelea kuwepo. Game bado inawahitaji, fanyeni kazi.
La mwisho ile wakati wanatoka wengine wakajifikia bwana bora arudi walipotokea. Abdu Kiba pia ni mmoja wa watu wenye power sana pale Kings Music. Tutegemee labda hawa watu wawili wanaweza karudi tena Kings Music.
Una kimoja ambacho watu hawatambui, mwanzo tuliishi kama familia, ila sasa hivi tunaishi kwenye protocol za mikataba. Kwa hiyo ni swala ambalo la uongozi, ingawa ni miongoni mwao mimi pia nipo, ila siwezi kuwa na power ya kuongea peke yangu. Nadhani labda ingekuwa tusha discuss na wenzangu na mimi ningekuwa nina tayari ninajibu, ningeweza kusema, ila kama watafikia hatua ya kufika kwenye miguu ya viongozi tutadiscuss. Kama biashara itafanyika itafanyika, kama itashindikana
Lakini nyinyi mpo tayari kuwapokea kama Kings?
unaambiwa kataa, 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 kubali wito, kataa maneno. Si wito wao, wakihitaji meeting tutafanya nao.
Ila sasa maongezo watakubaliana kunegotiate baina ya Kings Music na wao, kwa sababu wao pia walikuwa ni baina ya Kings Music, ila wakaamua kuidelete wakasogea mbele. Mbele maisha yameendelea, kuna something zimeendelea. Kama unatamani kurudi nyumbani, unaambiwa mtoto wako akikunyea mkononi huwezi kuukata. Utajifuta tena, utaangalia bwana vipi uendelee kumuendeleza. So tutajua kama watakuwa wamekubalika na watakubaliana na hali za mikataba, basi watakuwa wana Kings.
Yeah. Bana basi hapa tano mwanangu.
Shukran sana, shukran sana.